Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya mafuta yako uliyoachilia. Asante kwa nguvu zako, sifa na heshima ni zako. Amen. Wangapi wameokoka mahali hapa? Wamempa Yesu maisha yao. Umeokoka, umeongozwa sala ya toba, umeokoka. Nyosha mkono juu kabisa kabisa, umeokoka. Na ndani yako unajua kabisa wakiitwa waliookoka na mimi naenda. Amen. Ile siku ya kwanza ulipompa Yesu maisha, kuna jambo lilitokea ambalo kabla ya hapo lilikuwa haliwezekani kutokea. Amen. Kabla ya kumpa Yesu maisha yako ulikuwa hautembei katika Roho, wala Roho Mtakatifu hakuwa ndani yako. Haleluya. Bali wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa ulipookoka ndipo hapo ambapo Roho Mtakatifu akaingia ndani yako. Kwa hiyo kama unaandika, unaweza kaandika nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yangu. Nguvu ya Roho Mtakatifu inavyoingia ndani ya mtu, hii ni nguvu ya uwezeshwaji wa kufanya mambo yote. Watu wengi wamekuwa wameshindwa kuelewa, ama kanisa limeshindwa kuelewa muunganiko uliopo kati ya uwezeshwaji wa kufanywa vitu vyote kama mwamini na Roho Mtakatifu. Kuna muunganiko ambao unatokea, muunganiko wa uwezeshwaji pale ambapo mwamini anakuwa yuko na muunganiko na Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayewezesha kufanya mambo yote. Na hii kushindwa kuelewa hii imewapa watu shida, kwamba anajua ya kwamba aliokoka lakini haelewi ya kwamba aliokolewa kwa neema, si kwa akili zake. Biblia inasema sio sisi tuliyempenda Mungu, ni yeye aliyetangulia kutupenda kwanza. Tumeokolewa kwa neema. Haleluya. Kila jambo ambalo muamini analifanya ni kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Nje ya msaada wa Roho Mtakatifu hakuna chochote muamini anachoweza kukifanya. Ninahubiri hapa ni kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Nje ya Roho Mtakatifu siwezi kuhubiri. Chochote ninachokiongea ambacho kimepata nafasi ya moyo wako, ndani ya moyo wako, ujue kimewezeshwa na Roho Mtakatifu kuja ndani ya moyo wako na kuleta mabadiliko. Mwamini lazima aelewe ya kwamba hakuna chochote anachoweza kukifanya nje ya kusaidiwa na Roho Mtakatifu. Kanisa linamhitaji Roho Mtakatifu kuliko kitu kingine chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa linamhitaji Roho Mtakatifu kuliko kitu kingine chochote kwa sababu zifuatazo. Kumjua Kristo Yesu tunawezeshwa na Roho Mtakatifu. Akasema huyo Roho Mtakatifu atakapokuja ndani yenu atanitambulisha mimi Yesu ndani yenu. Kwa huwezi ukasema unamjua Yesu Kristo kama hauna nguvu za Roho Mtakatifu na hauna muunganiko wa Roho Mtakatifu. Huwezi ukamjua Yesu. Hauwezi ukasoma neno ukalielewa likapata uvuvio pasipokuwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio anayafunua maandiko tupate kuyaelewa. Roho Mtakatifu ndio anafunua ufahamu wetu upate kupata muunganiko wa kinachosomeka kwenye Biblia na kupata nguvu na nafasi ndani ya mioyo yetu. Kazi yote hiyo hufanywa na Roho Mtakatifu. Watu wengi wanaingia kuomba pasipo kujua ya kwamba hakuna kinachoweza kufanyika pasipo Roho Mtakatifu. Huwezi ukasema Baba katika jina la Yesu kama Roho Mtakatifu hajahusika hapo, yale unayoyatamka hayana nguvu. Kwa sababu Roho Mtakatifu ndio nguvu ya Mungu. Kuna mmoja anaweza akanyosha mkono na mwingine akasimama hapa akanyosha mkono.
Kuna mkono umenyoshwa kwa uvuvio wa Roho, na kuna mkono mwingine umenyoshwa pasipo uvuvio wa Roho. Yule aliyenyosha kwa uvuvio wa Roho, lazima ule mkono ukuguse, kwa sababu ni mkono wa Mungu mwenyewe. Kanisa lisipoelewa hiyo, linaweza likaanza kutembea, kutamani kutembea rohoni kwa kupitia akili, kitu kisichowezekana. Na ndio maana tunaondoka, hatuombi Roho Mtakatifu atusaidie, tunaingia kwenye maombi. Unajua ulivyokuja hapa mpaka kufika hapa ni kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Ndio maana uko hapa. Ulivyoingia, kama umeabudu vizuri ni kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kama umeimba vizuri ni kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Hata saizi ukiona akili yako haipepesuki pepesuki ni kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Na ndio maana Yesu kwa kulijua hilo akasema ya kwamba hapo zamani kuna mambo mlikuwa hamwezi kuyafanya, lakini sasa mkiwa na Roho Mtakatifu mnaweza kuyafanya. Tufungue katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 5 na mstari wa 44. Nitaanza kusoma mstari wa 43. Anasema hivi, mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Haleluya. Ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Haleluya. Sasa inaendelea hapo kwamba maana mkiwapenda jirani mnaowapenda, mkiwachukia msio, thawabu yenu mmeshaipata. Utaendelea hapo. Lakini nataka tusimame pale kwenye mstari unaosema iliandikwa ama imeandikwa, mpende nani alafu mchukie nani? Adui yako. Lakini saizi anasema nini? Anasemaje kwa sasa? Mpende adui yako na ufanye nini? Umwombee. Haleluya. Sasa watu wengi wanadhani ya kwamba kumpenda adui yako na kumwombea eti unaweza ukafanikiwa kwa akili zako. Si kweli. Yaani leo mtu amekufanyia kitu cha ajabu, halafu eti kwa akili zako uanze kumpenda, halafu uanze kumwombea pasipo msaada wa Roho Mtakatifu, si kweli. Haleluya. Na ndio maana mtu awaye yote akikutendea kosa, halafu akiona unamwambia, "Eh bwana, nisindikize kule bondeni," haendi. Anajua huyu jamaa anaenda kuniua. Kwa sababu gani? Kanuni za kibinadamu haiwezekani mtu umtendee kosa halafu yule yule tena uanze kumwombea aliyekutendea kosa, uanze kumbariki, uanze kumtakia mema. Moyo wa mwanadamu haukuumbwa hivyo na wala hautaweza kufanya hivyo. Ni mpaka Roho wa Bwana awe ndani ya mtu yule ndio jambo hilo linawezekana. Kwa hiyo ili uweze kuishi kwa tabia za kimungu ni lazima Roho wa Bwana akae ndani yako, la sivyo huwezi tembea kwenye tabia za kimungu kwa akili zako. Haleluya. Akili ya mwanadamu ikitendewa baya inaghadhabika. Akili ya mwanadamu ikitendewa vibaya inaumizwa. Na ndio maana Biblia inasema wana amani nyingi waipendayo sheria ya Bwana, wala hakuna la kuwakwaza. Pasipo kuipenda sheria ya Bwana ambaye ndio Roho mwenyewe, chochote kitakachokuja mbele yako kitakukwaza tu. Hatukwaziki kwa msaada wa Roho wa Bwana. Kanisa lazima lielewe, tunatembea hata hapa ninavyotembea ni kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Hata hapa ninapoongea ni kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Ninapoyasoma maandiko ni kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Hakuna naloweza kufanya kwa akili zangu la kimungu likaja ndani yako, haiwezekani. Leo utajiita mtumishi na mimi nitajiita mtumishi, wote tutajiita ni watumishi. Utumishi wetu unasaidiwa na Roho Mtakatifu, la sivyo hakuna utumishi. Haleluya. Kwa nini tunawashutumu watu kwamba ni watumishi majina? Ni watumishi majina pale ambapo atakuwa ni mtumishi ambaye hana Roho Mtakatifu. Lakini akishakuwa na Roho Mtakatifu, chochote atakachokifanya kitapata kibali ndani yako, kwa sababu kitakuwa inspired na Roho Mtakatifu, kitawezeshwa na Roho Mtakatifu.
Roho Bwana akileta kitu ndani yako hakina makwazo, hakina kasoro, wala hakina maswali. Lakini ukiona kinaletwa ndani yako kina maswali mengi, ujue hakina msaada wa Roho Mtakatifu. Chochote kinacholetwa kwako, kinachopata kibali ndani yako, kimesaidiwa na Roho Mtakatifu. Kama kweli wewe ni Mkristo uliye hai, ni lazima kwanza utembee katika Roho. Ukitembea katika Roho, hata mawazo yako yanaathiriwa. Unaanza kuwaza kwa tabia ya kimungu, kwa sababu Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Anapokaa ndani yako analeta tabia ya uungu ndani yako. Unaanza kutengenezewa tabia ya uungu ndani yako. Ile tabia ya uungu ikishaumbika ndani yako, ndipo unapoweza kumbariki adui yako. Ile tabia ya uungu isipozaliwa ndani yako, huwezi mbariki adui yako. Hata ukajidai wewe ni kiongozi wa ibada, huwezi, mpaka ile tabia ya kiungu iumbike ndani yako. Tabia ya kiungu inaumbika ndani yako kivipi? Kwa kuwa na Roho Bwana. Roho Bwana ndio Mungu mwenyewe. Akikaa ndani yako, anaathiri mfumo wa maisha yako. Unaanza kuproduce mambo ya kimungu. Unaanza kuzalisha mambo ya kimungu. Unaanza kuwaza kama Mungu anavyowaza sawa sawa na neno lake. Lakini hauwezi ukawaza kama Mungu anavyowaza sawa sawa na neno lake kama hauna msaada wa Roho Mtakatifu. Msaada wa Roho Mtakatifu ndio unaotufanya tu align, tutembee kwenye mstari mmoja na makusudi ya Mungu. Oh, kuna mtu anaelewa mahali hapo? Kuna mtu anaelewa? Akasema hivi, angalia, naenda kusoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Utaona kilichotokea kwamba Musa anamwambia Mungu, Baba, uwepo wako usipoenda nasi hatutaki kutoka mahali hapa mpaka uwepo wako uende nasi. Kipindi ambacho Roho Mtakatifu alikuwa akitokea kwenye ile safari ya wana wa Israeli, hatokei kwa wote, anatokea kwa Musa na Haruni. Haleluya. Atatokea kwa Musa, atasema. Uwepo ukiondoka, Musa anaanza kutembea kwenye maagizo aliyopewa kipindi uwepo wa Bwana umeshuka, kipindi Roho ameshuka. Haleluya. Musa anasema uwepo wako usipoenda na sisi hatutoki mahali hapa. Ni kipindi cha Musa. Alafu kipindi hicho tutaona utabiri wa Joeli kwa habari za siku za mwisho, jinsi Roho wa Bwana atakapokuja na kukaa ndani ya watu. Kipindi cha Musa sio watu wote walikuwa wakitembea kwenye Roho. Na ndio maana akasema manabii walichungulia wakazitamani nyakati tulizonazo sisi, ambazo Roho wa Bwana anakaa wapi? Ndani yetu. Kwa saa hizi huwezi ukaomba yale maombi aliyoomba Musa, kwamba Baba, uwepo wako usipokaa nasi hatuwezi kutoka mahali hapa. Hatupo kwenye dhama zile. Zama hizi Roho wa Bwana anaishi ndani yetu. Haleluya. Zama hizi uwepo wa Bwana unatembea ndani yetu. Nikwambie kitu, ukiwa na 10,000 kwenye mfuko usijue kwamba una hiyo hela, unaweza ukatembea kwa mguu ukadhani hauna nauli. Haleluya. Usipojua ya kwamba unaye Roho Mtakatifu ndani yako, unaweza ukatembea kwa kung'ang'ana sana. Kanisa linahitaji kujua umuhimu wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Ukiona umenielewa nilichoongea na ulichokisikia, ujue Roho Mtakatifu anakusaidia, si kwa akili zako. Haleluya. Kwa sababu Biblia inaniambia vitu vya rohoni hutambuliwa kwa Roho. Ili uweze kutambua vitu vya rohoni ni lazima utembee rohoni na uwe na Roho. Kuna mtu nitamuita hapa, nitamuuliza nimehubiri nini, anasema nakumbuka, sikumbuki vizuri. Ameathiriwa na nini? Na uwepo wa Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho Mtakatifu anatufundisha, anatuongoza, anatukumbusha yote.
Haleluya. Kuna taarifa zilitolewa na nabii Joeli nyuma ambazo tunaziona kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili. Matendo ya Mitume sura ya pili, ule mstari wa kwanza na kushuka chini. Hii ni siku ile ya Pentekoste. Ni siku ile ya Pentekoste, ile siku ambayo uwepo wa Bwana ulishuka. Biblia inasema hivi, ule mstari wa kwanza naanza. Inasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaujaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Sasa hawa walivyoanza kutamka zile lugha, wakaanza kuziongea zile lugha, kuna watu hapa wakaanza kujiuliza. Ile tukisoma mstari wa 5 na kushuka hadi mstari wa 10 na mstari wa 13, wakaanza kusema hawa watu ni watu wa namna gani? Mbona tunasikia wakiongea mambo ya uhusu ufalme wa Mungu, wakisema kwa lugha zetu? Ni watu wa namna gani hawa? Sasa pale mwishoni mmoja akacomment akasema hawa watu wamelewa kwa mvinyo. Haleluya. Tukija ule mstari wa 14 anasema hivi, lakini Petro akasimama pamoja na wale 11 akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkaao Yerusalemu, lijueni jambo hili mkasikilize maneno yangu. Sivyo mnavyodhani, watu hawa hawakulewa kwa maana ni saa 3 ya mchana. Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Joeli. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagieni watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu waume na wake roho yangu, nao watatabiri. Nami nitatoa ajabu katika mbingu juu na ishara katika nchi chini, damu na moto, mvuke na moshi, jua likageuka kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla ya kuja ile siku ya Bwana iliyo kuu na iliyo dhahiri. Na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Haleluya. Hiyo ni kauli iliyotolewa na Joeli. Amen. Ya kwamba zipo nyakati zinakuja. Haleluya. Roho wa Bwana atakapomwagwa katika kanisa. Alafu atakapomwagwa katika kanisa kuna mambo yataanza kutokea. Alafu akasema hivi, kati ya mambo yatakayotokea Roho wa Bwana akimwagwa kwenye kanisa, akasema la kwanza anasema hivi, wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Sasa hapa limeleta shida kidogo, pale ambapo tunadhani ya kwamba kila mtu, unaona ndoto iliyootwa hapa, na nikasema kauli ya kwamba aliyeota sio kwamba yuko rohoni sana, lakini aliota sahihi. Kwa nini nimetumia hiyo kauli? Nimetumia hiyo kauli kwa sababu ukijawa na roho ndio unaoteshwa yale yahusuyo ufalme wa Mungu. Amina. Anasema hivi, na watumishi wangu watamwagiwa roho nao wataanza kutabiri. Hauwezi ukapata nguvu ya kutabiri kama hauna roho wa Bwana. Haleluya. Ukitaka kwenda kufundisha sehemu, huna Roho Mtakatifu, huna uhakika wa Roho Mtakatifu, ni bora usifundishe. Kwa sababu anayetuwezesha kufundisha, anayetuwezesha kutabiri na kusema masuala kuhusu ufalme ni Roho Mtakatifu. Swali linakuja, kanisa limejua umuhimu wa Roho Mtakatifu? Leo hii tukitaka kuhubiri masuala ya Roho Mtakatifu, tunatolea mfano wa kanisa la Matendo ya Mitume ambalo lilijazwa.
Haleluya. Kwa sababu hili kanisa ndio mwanzo wa kanisa. Unaposoma elimu ya Biblia, hapa ndio mwanzo wa kanisa. Kanisa lilianzia hapa siku ya Pentekoste. Ndio kanisa lilianza. Ule mkusanyiko wa awali, watu walipojazwa nguvu za Mungu, wakaanza kunena kwa lugha. Walipoanza kunena kwa lugha, pale ndio inasemekana lile ndio kanisa la kwanza. Sasa kutoka pale ikatokea kifo cha Stefano. Kifo cha Stefano katokea ile misukosuko, akina Paulo akaleta vurugu pale, watu wakaanza kuogopa kukaa pale Yerusalemu, wengine wakaanza kukimbia kuelekea Antiokia, kuelekea wapi huko, wanakimbia. Kule walikokuwa wanakimbia, wakawa wanauliza mnakimbia nini? Wakaanza kujieleza kwamba unajua huko kuna shida, sisi tuliookoka, sisi tunamjua Kristo, kuna 1 2 3. Kristo yupi? Wanaanza kueleza, mbona kama na sisi tunamuelewa. Basi na sisi tutajiunga na ninyi. Ndio kanisa likaenda likasambaa dunia nzima mpaka kufikia hapa leo. Lilianzia siku ya Matendo ya Mitume. Lakini kanisa ambalo lilijazwa Roho, kanisa lote ni lile kanisa la mwanzo la Matendo ya Mitume ambalo wengi tunatumia kama mfano ya kwamba tujazwe nguvu kama kanisa la mwanzo. Haleluya. Kwa sababu hakuna kinachoweza kufanyika pasipo kujazwa na hiyo nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanapitia majaribu? Au ulishawahi pitia jaribu fulani ambalo kiukweli unasema hili ni jaribu? Nyosha mkono juu. Ni kipi kilichokufanya ushinde majaribu? Au ilitokea bahati nzuri ukashinda? Ni kipi kilichokufanya ushinde majaribu? Biblia inasema Yesu alichukuliwa katika roho, ndipo akapelekwa wapi? Nyikani, akajaribiwa. Jaribu lako ni jepesi ama ni zito, yategemeana una uhusiano gani na Roho Mtakatifu. Na ndio maana unakuta Yesu alipata majibu ya moja kwa moja. Badili jiwe hili liwe mkate. Hakusema wacha nipe muda niwaze. Alisema tu imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo. Akasema basi fanya hivi. Akajaribu majaribu yote akayashinda. Mwishoni akasema toka kwangu wewe ibilisi. Biblia inasema malaika wakatumwa kuja kufanya nini? Kumtumikia. Aliyashinda yale majaribu yote ni kwa sababu alikuwa yuko katika roho, alitembea katika roho. Alivyotembea katika roho, Roho Mtakatifu ndiye anayetuwezesha kuyashinda majaribu. Na ndio maana alivyokuwa katika roho, adui alishindwa. Kuna mahali ambapo ukienda pasipokuwa na Roho Mtakatifu lazima ugalegazwe tu. Lakini unapokuwa na Roho wa Bwana kuna mambo yanapita, mwingine anasema hivi umepitaje hapa? Anasema hivi imekuwaje katika haya yote haya wewe umeyashinda? Ni kwa sababu uliwezeshwa na Roho Mtakatifu. Kanisa lisipokuwa na ufahamu wa Roho Mtakatifu, majaribu mengi sana yatalipiga kanisa. Haleluya. Na waangaliaga watu na waita hapa. We, kwa nini hili limekutokea? Mimi unajua mchungaji, nimeamua tu kuondoka kanisani kwa sababu kuna mtu fulani hivi hapa muumini mwenzangu alinikwaza. Okay. Baada ya kukwaza hapa, umeenda kanisa lipi? Niliamua tu nikae nyumbani. Niliamua tu nifanye nini? Sasa nikamwambia hivi, kuna mawili nayaangalia hapo. Kitendo cha wewe kukwazwa ni dhahiri ya kwamba huna Roho Mtakatifu. Huna Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukiona we ni mtu wa kukwazwa sana, huna Roho Mtakatifu. Huna. Huna. Haleluya. Cha pili, amehama. Kuhama sio tatizo, mtu yote anaruhusiwa kuhama, na ndio maana hapa kanisa letu unaingia kimya kimya, unaondoka, hamna mtu atakaye kuuliza. Lakini basi uhame uende kanisa jingine. Sasa wewe umehama kanisani, umehamia nyumbani. Hilo sio pigo. Nitakuelewa ya kwamba unaongozwa na Roho pale utakaposema nilihama hapa kwa sababu niliona chakula hakinitoshi. Nimeenda sehemu nyingine ambacho kwa kweli ninatosheka chakula cha rohoni. Nitakwambia wewe umekuwa kiroho. Kwa sababu umeenda mahali pengine ambapo panakupa chakula zaidi. Lakini unakuta mtu anahama hapa anaenda wapi? Nyumbani. Sababu za kuhama, nimekwazwa.
Ukishaniambia nimekwazwa, ninakufuta kwenye listi ya waliookoka. Nisipokufuta kwenye listi ya waliookoka, ninakufuta kwenye listi ya wanaotembea na Roho. Haleluya. Yaani najua tu umeokoka, jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima, lakini kwenye listi ya wanaotembea kwenye ushindi nakufuta. Kwa sababu gani? Huwezi kwazwa kama unaye Roho Mtakatifu ndani. Tupo kwenye nyakati njema sana ambazo kipindi cha awali Roho Bwana alikuwa akishuka kwa wafalme, manabii na baadhi ya makuhani. Ndio Roho Bwana alikuwa akishuka kwa hao watu tu. Wengine walikuwa wakisimuliwa Roho Bwana kupitia wao. Lakini tupo kwenye nyakati ambazo sasa Roho Bwana amemwaga Roho, au Mungu amemwaga Roho kwa wote wenye mwili. Imradi una mwili, Roho Bwana amemwagwa. Siku utakaposema na kupokea Kristo wewe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, anakuvamia Roho Mtakatifu, anakaa na wewe. Alafu anaanza kukuongoza katika kweli yote. Anakufunulia siri za mbingu, anakupa maelekezo ya kufanya, anakuwezesha. Penye kushindwa anakushindia. Penye udhaifu anakuwezesha. Ni kwa sababu naye Roho wa Bwana ndani. Kila mmoja anayo nafasi ya kuwa na Roho Mtakatifu. Enzi zile ilitakiwa mimi hapa tu ndio na Roho Mtakatifu. Yaani wote ninyi mnanisikiliza mimi. Roho Bwana amesema hivi, huna uwezo hata kushuhudiwa ndani ya kwamba yupo Roho, huna. Kwa sababu zilikuwa ni zama ambazo Roho Bwana hakumwagwa kwa watu wote. Lakini hizi zama hizi ninachokiongea hapa kinapata ushuhuda ndani ya moyo wako. Kwa sababu yule Roho anayeongea na mimi ndiye Roho aliyopo ndani yako. Kwa hiyo ni madhabahu kwa madhabahu zinaonana, zinawasiliana. Kila ambacho kinatakiwa kiongelewe na yule anayepokea ni madhabahu kwa madhabahu. Kwa hiyo unajikuta kinachoongelewa kinapata nguvu ya kubadilisha maisha yako. Kinakuwezesha na wewe kuendelea kutembea kwenye maisha ya ushindi, kwa sababu tayari unaye Roho na anayehubiri na wewe ni Roho Bwana. Ni zama ambazo manabii walitamani wazifikie, lakini waliishia kuzitabiri tu ya kwamba zitakuja zama hizo ambazo kila mwenye mwili atamwagiwa Roho. Leo hii wale waliozitamani hizi zama wakichungulia, wakiona ya kwamba sisi hatujui umuhimu wa Roho wala hatuoni kama kuna sababu ya kuwa na Roho, watatushangaa. Haleluya. Jambo linatokea unasema wacha nifikirie kwanza, wacha nifikirie. Sio wacha niombe, wacha nifikirie. Nipe muda nilifikirie, niliwaze kwanza. Alafu unawaza, unakaa unasema sitaki kelele, niliwaze. Ili unaanza kupanga karata zako, unapanga, unapanga, unasema sawa tutaenda. Alafu mbele ya safari unaingia hasara. Kwa sababu gani? Umetumia akili, na wakati natakiwa akili iwe ni matunda. Iwe ni matunda ya kinachoendelea ndani, matunda ya Roho ndani. Unafanya maamuzi ya ndani. Hujaja hapa kwa akili, umeletwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ungetumia akili zako saizi, nusu ya kanisa lingekuwa posta, robo lingekuwa dege. Yaani kuna issue fulani ungeenda huko, ungetumia nini? Lakini kwa sababu ni Roho aliyekuwezesha kuweza kufika mahali hapa, ndio maana uko mahali hapa na unanisikia sasa hivi. Hiki kingekuwa ni kikao cha chama fulani, ungekuwa tayari umeshaboreka umeondoka zako. Lakini umetulizwa kwa sababu hiki ni kikao, ni kutaniko la kimungu na uwepo wa Bwana upo katikati yetu. Kwa hiyo unakuta hauwezi kuondoka mpaka habari njema ya ufalme ikufikie, ijae ndani ya moyo wako, ndio useme wow, sasa nimeridhika, naweza kurudi nyumbani. Kabla ya hapo huwezi ondoka kwa sababu ni kusanyiko la kimungu. Umuhimu wa nini? Asili ile ya Mungu inaumbika ndani yako pale ambapo na Roho wa Mungu. Jichunguze. Kuna mambo gani ambayo tumeyafanya ambayo ukikaa ukifikiria unasema hili kweli hapa Roho wa Bwana hakuhusika?
Kwenye maisha yako ya masaa 24, masaa mangapi Roho anahusika? Masaa mangapi unatembea kwa akili zako? Masaa mangapi unavaa kiatu cha Roho Mtakatifu? Masaa mangapi unapigana? Uko wapi? Ah, niko mtaani baba, napigana. Napigana mwanangu. Unapigana eh? Unapigana kweli? Tuambie jioni nimepata nini? Ah, hali ngumu kweli kweli siku hizi. Kwa sababu umelenga kufanya nini? Kupigana. Ni wangapi ambao wanasema hivi, Roho Bwana niongoze katika yote yanipasayo kuyafanya siku ya leo. Nisitumie akili yangu, maana si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wako Mtakatifu. Niwezeshe Baba kutembea kwenye ushindi. Lolote nitakalo likanyaga liwe ni ushindi wa Roho Mtakatifu ndani yangu. Alafu naanza kwenda kwenye uongozi wa Roho Mtakatifu. Tunajuana hapa. Nikisema wangapi wamenielewa, ni ukweli, wengi watanyosha tumefanya nini? Tumeelewa. Lakini kulielewa neno sio tatizo. Tatizo ni kufanya nini? Kuliishi. Paulo anawaambia Wakorinto, hata sasa ninyi bado ni watu wa mwilini, kwa sababu bado hamjatembea kwa Roho. Ukitembea kwa Roho, matendo ya mwili yanakufa. Unaafisha matendo ya mwili kwa Roho. Matendo ya mwili yakipata nafasi tu, ujue Roho Mtakatifu ndani hajashiba. Utakapomshibisha Roho Mtakatifu, matendo ya mwili yanakufa. Kuna vitu hatuelewani ni kwa sababu wote tunatembea mwilini. Tukitembea rohoni tutakuwa na lugha moja, tutakuwa na kauli moja, tutachukuliana, tutasameheana, tutabebana, tutapendana. Hauwezi mpenda jirani yako kama unavyojipenda kama una Roho wa Bwana. Hauwezi kumpenda mtoto wa mwenzio kama unavyompenda mtoto wako usipokuwa na Roho Mtakatifu. Ili uweze kumuona mtoto wa mwenzio ni mtoto wako, lazima ujawe Roho. Utembee katika Roho. Ndio unasema nimegawa hivi vitu, haya watoto njooni mchukue na wakwako akiwepo. Endapo haujajawa Roho utasema no, aanze wa kwangu kwanza, kinachobakia achukue mtoto anayefuatia. Kitendo cha kumpenda jirani yako kama unavyojipenda wewe kwa nguvu zako hakijawahi wezekana. Ni kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kuto kumwazia mwenzio mabaya kwa akili yako haijawahi wezekana mpaka msaada wa Roho Mtakatifu. Ni kwa kiwango gani kanisa linamhitaji Roho Mtakatifu ili liweze kuwa na picha ya kanisa la Matendo ya Mitume, ama liwe na picha ya kanisa la Kristo mwenyewe? Ni lazima liwe limejawa Roho, liweze kuchukuliana na baadhi ya mambo. Kuna mambo fulani kama hauna Roho Mtakatifu utainua hisia. Mahali popote ulipoinua hisia haujawahi tembea kwenye Roho. Kwa sababu sifa ya Roho Mtakatifu anaua hisia, anainua neno la Kristo. Halafu unaanza kutembea kwenye sura na mfano wa Kristo. Ndiko kule ambako akasema na tumfanye mtu kwa mfano na sura yetu. Haikumaanisha pua na mdomo na sura na hivi, hapana. Alimaanisha hali ya kiungu ya kuweza kusamehe mahali ulipotendewa kosa, ya kuweza kumpenda aliyekukosea na kumuombea na kumbariki, ya kuweza kumpenda jirani yako kama unavyojipenda wewe. Ndio sura na mfano wa Mungu. Kama ukiweza kutembea kwenye hiyo hali, ndipo unapoweza kujipa maksi. Ni kwa kiwango gani unatembea na Roho Mtakatifu. Haleluya. Kiwango cha kutembea na Roho, kuna vitu ambavyo Roho Mtakatifu hawezi kuchangamana navyo. Hauwezi ukawa unamsema mtu hapa halafu ukiwa umejaa Roho inaingia akilini. Haina, haiwezekani. Walio na Roho Bwana hubariki, husamehe, hawana la kuwakwaza. Halipo. Kwa kweli mimi mtu amenikwaza sana. Ukisikia kauli kwa mpendwa umenikwaza, ujue bado ni mchanga wa rohoni, msaidie.
Kama hauna uwezo wa kumsaidia, msamehe. Neno umenikwaza halitakiwi kutoka kwenye kinywa cha mtu ambaye anatembea na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu mwenyewe anatusaidia kwa yote, kutuwezesha kwa yote. Mi kanisa lile limenikwaza sana, yani pale. Mimi sio shemasi yule amenikwaza sana, yani pale. Mimi mtu hujaokoka bado wewe, huna Roho wa Bwana, huna Roho Mtakatifu. Ukiona umekwazwa na mtu, ujue huna roho. Kama mimi nahudumu mahali hapa, wewe ukinikwaza alafu nikaathiri huduma yangu, basi sina roho wa Bwana. Sina roho wa Bwana. Huwezi ukanikwaza. Huwezi ukanikwaza. Hata nikikuonya vipi, hata nikikukaripia vipi, haimaanishi kukaripia kwangu umenikwaza. Hapana, nimepewa mamlaka ya kuonya, kukemea, kufundisha na kutia moyo mtu. Vyote lazima viende kwa pamoja. Haleluya pendwa. Haleluya pendwa. Hawa ndio waita hapa, nimewatolea mfano. Nikaambia kwa nini hivi na hivi na hivi. Hivi nadhani naongea wamenikwaza. Ninawatengeneza wawe bora. Haleluya. Ninawaonyesha njia iwapasayo kufanya nini? Kuienenda. Haimaanishi wamenikwaza. Wana amani nyingi waipendayo sheria ya Bwana. Hamna la kuwakwaza. Haleluya. Hapa bado kuna watu kama kanisa la Matendo ya Mitume. No, kanisa la Wakorinto. Bado wanatembea mwilini. Wanatukanana, wanasemana, wanafumbiana. Alafu muda huo wanasema na Roho Mtakatifu. Akipita mtu pale unamwambia rafiki yako, ha! Unatembea kama umependeza, kumbe unamwambia yule kule. Alafu na yule pale anageuka anafanya ile, sio hii haraka hivi, ile ya inaenda tembea. Alafu naye anaondoka. Kwa hapo wameshatukanana, wameshajibizana na wapo kanisani na kila mmoja ameshika za kwake. Wewe mbali huwezi kufanya nini? Kuelewa, ila wao wanaelezana kabisa. Yani huyu anayeongea kwa huyu anajua kabisa haambiwi yeye, anaambiwa yule. Kwa hiyo yeye huyu anayeongea anajua anachokifanya, anayeambiwa wala hakwaziki, maana anajua hili sio langu, linapelekwa magharibi, na yule wa magharibi anajua hili alipelekwi mashariki, hili ni langu. Kwa wameshaelewana. Huo ni mtandao wa nguvu za giza unawafanya hawa watu wafanye nini? Waelewane kwamba huyu hivi najua, hivi najua hapa hawezi. Ndio unapokeaga hizo kesi za kitoto humo ofisini. Alipita pale akamwambia mtu fulani, nikajua tu alikuwa ananiambia mimi. Ulijuaje? Najua. Ulijuaje? Ndio hivyo najua baba. Ulijuaje? Mimi najua, si tunaelewa. Akishasema hivyo sasa mimi nitaongea nini tena? Sasa basi sasa nitabaki. Yaani kuna kesi nyingine huwa zinanitoa macho, nabaki pale naangalia. Ukimuita na yule aliyefanya kwamba sikumfanyia yeye. Lakini huo mdomo anaokunja akiwepo pale ni dhahiri alimfanyia yeye. Kuna vioja humo. Sasa unabaki unawaangalia. Unatamani useme basi piganeni tu. Twanganeni. Kila mmoja akishamuonyesha mbabe mwongozo sala toba, mwanze maisha mapya. Maana kesi zimekaa Kiswahili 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 Kiswahili. Zinakuja huko. Ukimuuliza mtu ni kwa nini? Kanisa halijajua umuhimu wa kutembea na Roho Mtakatifu. Unajua nikwambia kuna vitu huwa vinaondoka ndani ya mtu endapo ana experience ya kutembea na Roho Mtakatifu. Alishawahi mtafuta kwa shida, alafu siku moja akaondoka Roho wa Bwana, akapata shida kumtafuta. Siku inayofuatia hawezi fanya vitu vinavyoweza kumuondoa Roho Mtakatifu ndani yake. Unakuta mtu yuko bora yaende, nimesamehe. Analinda kitu kilichopo ndani, lakini kwa sababu watu wengi hawajajua umuhimu wa Roho Mtakatifu katika hali ya uamini, hawaoni umuhimu. Hamna chochote unachoweza kukifanya pasipokuwa na Roho Mtakatifu. Nikwambie, hamna kichwa kinachowaza makorokoro na makorokocho kama kichwa cha mtu ambaye hatembei kwenye Roho.
Ndani ya mawazo yake ni ubatili mtupu. Yaani anaweza kama amekaa hivi anasema, unaona? Unaona? Yaani unakuta hata mimi nahubiri hapa, unaona mchungaji? Unaona mchungaji? Unaona anavyoongea anajidai. Ukiweka hivi, unaona anavyotudharau. Ukikaa hivi, ona sasa. Haoni kama kuna watu wazima hapa. Yaani yeye anawaza tu makorokoro, makorokoro, makorokoro. Kwa sababu hana roho. Mwenye Roho Mtakatifu anamuona Mungu kwenye kila kinachoendelea. Ndio mwenye Roho Mtakatifu. Asiye na Roho Mtakatifu anaona kila makosa yanayoendelea. Pale pale ilibidi aongee hivi. Mbona hajasema Bwana Yesu asifiwe pale? Mbona hajasema? Yaani yeye ndio anaona hivyo. Sifa Roho Mtakatifu, ana hekima yote, ana unyenyekevu yote. Haleluya. Kanisa ambalo halina Roho Mtakatifu limejaa majigambo. Limejaa kitu kinaitwa proud. Haleluya. Mimi mbona mimi naweza kuhubiri kuliko shemasi? Mbona mimi naweza kuimba kuliko yule anayeimbisha? Mbona mimi naweza kunena kwa lugha kuliko yule? Yaani ndio kauli za watu wasio na roho. Wenye Roho Mtakatifu anasema kila mtu na amuone mwenzie kuwa ni bora kuliko. Ndio mawazo ya kichwa cha mtu aliyejawa na roho. Kanisa kwa nini linapitia migongano mingi? Ni kwa sababu kanisa halijatembea katika roho. Haleluya pendwa. Haleluya pendwa. Mwite tu mtu muulize habari za mtu ambaye haji kanisani hapa. Sikia taarifa zake. Yule ameanguka kiroho. Kwani hata hapa baba alikuwa ameokoka yule? Yule si alikuwa anazugazuga tu hapa. Mimi nilijua tu. Yuko kwenye data la mchungaji hapa anaongea yote hayo. Unaanza kujua huyu hana roho, huyu hana Roho Mtakatifu. Anasema Roho Mtakatifu hutoa pendo la kweli. Haleluya. Roho Mtakatifu hutoa pendo hata kama mtu amekosea, mtu amepotea, ukiambiwa toa taarifa zake, utatoa, utazielezea, lakini kwa upendo. Haleluya. Kwa nini watu wanasemana? Ni kwa sababu hawatembei kwa roho. Unaweza usinielewe sana kwa nini naonyesha vidole, lakini mimi ninayepokea watu mmoja mmoja, napokea kesi, naelewa kinachoendelea. Kanisa mahali hapo likipona tumeshinda. Kanisa litembee rohoni tumeshinda. Sikuelewaga kwamba eti hadi kanisa bado wivu upo. Hiyo nguo yenyewe kavaa imempendeza, atakuwa ameazima. Atakuwa ameazima. Yaani unakuta ni wivu. Wivu mwingi tu. Hamna roho. Wewe umevaa kiatu chako kirefu hivi afu ghafla pip kikatoka kisigino. Hey, jamani pole. Oh, pole jamani. Anaongea hivyo mshaza bora kimengoka. Na hicho hicho hakitengenezeki ngo. Cha kutupa hicho. Ndio ndani. Kwa sababu hana roho. Ndio maana ni ngumu kuwapata watu walio halisi kama hawana Roho Mtakatifu. Kama hauna Roho Mtakatifu hauwezi ukawa halisi. Huwezi ukawa wewe kabisa unayetembea na ule utu wa ndani kama hauna roho. Haleluya. Utanielewa tu. Siku utakao kuwa na gari afu mara gari limeibiwa. Hey, jamani, hivi limeibiwaje? Hey, oh, anaweza akaingia na mtu mwingine anapiga, hey, jamani, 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 watu hao wabaya, wabaya, wabaya. Ndani anasema bora tutembee wote kwa daladala. Bora tutembee wote. Alafu akitoka nje anaimba wimbo. Kilicholiwa na madumadu. Kilicholiwa na madumadu. Anasonga. Na wewe kwa sababu hautembei kwenye roho, unaona huyu wa kwanza aliyekuja kunitembelea ndio ndugu yangu. Kumbe alikuja kuhakikisha, je, litapatikana ama halitapatikana. Raha yake yani akisikia kwamba sielewi na sijaenda polisi, sijaenda hapa, anasema oh haleluya, afadhali.
Na wewe tena unaondoka unaenda pale. Kwa sababu hutembei kwenye roho. Yaani anayefanya hatembei kwenye roho na anayefanyiwa hatembei kwenye roho. Ndio changamoto kubwa ya kanisa la leo. Imefikia kipindi sasa hizi napiga marufuku. Una changamoto ya ndoa, una changamoto ya mahusiano, usimwambie jirani yako wala ndugu yako wa kanisani. Njoo sema kwa mchungaji tu. Kuna mambo yanaendelea hapo, njoo sema kwa mchungaji tu. Maana nimepokea kesi ya ajabu sana, kwa sababu unakuta mtu anayetoa, anayefanyiwa na anayefanya wote hawatembei rohoni. Mtu mmoja anakuja ananiambia, baba, unajua kuna rafiki yangu amenifanyia mambo ya ajabu. Amefanya nini? Yaani mimi nimeingiwa na shida hivi, nilifundisha zile roho za mapepo mahaba kwenye ndoa, kwamba moja ya tabia za mapepo mahaba zinaweza zikaharibu ile hamu ya kukutana na mwenzio. Kwa hiyo ukajikuta tu husikii kabisa hamu ya kukutana na mwenzio. Na yeye kwa sababu hatembei rohoni na mapepo mahaba, ameenda kwa rafiki yake kumwambia, yaani mwenzangu, napata changamoto sana. Mimi mume wangu yani sisikii kabisa chochote kwake, na kila siku ni vurugu zetu ndio hizo. Hey, jamani pole. Kumbe anajua, kumbe anaenda kwa mume wake. Si anajua kwamba mume wake anakosa ambacho yeye anaweza akafanya nini? Akampa. Anafika ghafla anakuta mahusiano na rafiki yake, anakuja kunishtakia juzi. Nikaambia kwa sasa ilikuwaje? Nikaambia hukumwambia chochote? Akasema ni ukweli nilimshirikisha haya. Nikaambia hilo ndio kosa la kwanza. Ishu kama hiyo ni ishu ya kwenda kwa mchungaji wako, mzee yule mtu akusaidia kiroho ndio unaenda kufikisha hiyo kesi kama ilivyo. Kwa sababu alidhani ya kwamba kwa sababu wako kanisa moja basi, manake hao sio kesi za watu makahaba mtaani, ni za watu makanisani. Akadhani labda huyu ni mpendwa mwenzangu. Anayedhani anadhani kwa akili, sio kwa roho. Anamfuata mtu ambaye naye hayupo rohoni. Kosa moja linaingia. Sasa hivi anaambia, baba, nashindwa kumuondoa mume wangu kwa huyo rafiki yangu. Inabidi sasa tuanze ishu ya maombi na hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini kuna kosa moja tu limefanyika, kutokuwa rohoni na kujua kwamba kuna vitu au kuna watu kanisani bado hawatembei rohoni. Kuna watu hapa niliwaambia siku moja na ninawaambia leo, hili ni kanisa, haleluya. Tunatamani tutembee roho, lakini kipindi tuko kwenye mchakato wa kutembea rohoni, tafadhali wakati wa maombi simu yako weka vizuri. Sawa sawa, eh? Pochi yako weka, hela yako hifadhi. Bado tupo kwenye mchakato wa kutaka kutembea wapi? Wapo ambao wameanza, wapo ambao bado. Kwa hiyo kwa kuwasaidia waliobaki ambao bado hawajaanza rohoni, hiyo simu yako uliyonunua iweke vizuri wakati wa ibada. Usije ukasema bwana hapa wote ni wapendwa, ukaiweka hapa afu kazama. Haleluya. Sikia. Itaondoka alafu italeta shida. Na ndio iliyotokea kwenye ibada siku zile pale. Kawaambia jamani, si umeona umekuja hapa, sikia. Tunza mzigo wako lakini tupo rohoni, lakini tunza. Mwisho wa ibada tu zimefika, kila mmoja sasa nimeibiwa simu, si nimepokonywa, nimechomolewa, si nini. Tuko wapi? Kanisani pale uwanjani. Kwa sababu gani? Wote tunatamani kutembea katika roho, lakini bado tuko kwenye mchakato wa kutembea rohoni. Mazoezi ya roho yanatakiwa sana kuendelea kufanya nini? Kufanyika. Dhibiti kutafakari kwako. Haleluya. Utadhibitije kutafakari kwako? Na kufundisha njia za kutembea rohoni. Utadhibitije kutafakari kwako? La kwanza lazima usome neno. Alafu kama unaandika, andika kwa bidii. Soma neno kwa nini? Kwa bidii. La pili, dhibiti kutafakari kwako. Kutafakari neno la Mungu ulilolisoma. Ukidhibiti vizuri kutafakari kwako, kutabadilisha Kutamka kwako. Kwa sababu Biblia inasema kimtokacho mtu ni kilichoujaza moyo wake. Kwa hiyo utadhibiti kufanya nini? Kutamka. Utakuta tu unatamka vile vitu vilivyoujaza moyo utokanao na kutafakari ulichokisoma kwenye Biblia. Sawa sawa? Kwa udhibiti kutafakari kwako kutabadilisha namna ya kuongea kwako. Ukiona mdomo wako umeshageuka tena huko kwenye spidi ile ya cherehani, ujue kuna break iko kwenye kutafakari ndani. Geuka, usikae hivi. Geuka kufanya nini? Kutafakari ndani. Sawa sawa? Anza kutafakari, anza kutafakari, anza kutafakari, utaanza kuona hali inapata nguvu. Ikipata nguvu, kuna jambo la tatu litatokea. Utaanza kusikia hamu ya kuomba. Alafu ukipata hamu ya kuomba, omba bila kukoma. Nini maana ya kuomba bila kukoma? Sio uombe kuanzia saa 1 mpaka saa 12, hapana. Lakini omba, pata muda wa kuomba angalau saa 1 na zaidi, halafu kuwa na vipindi vya mara kwa mara vya maombi. Haleluya. Baba, asante kwa maana umeniwezesha kufika kanisani. Amen. Alafu naondoka. Alafu nakuja unaimba wakati wa kushuka, Baba asante umeniwezesha kuimba, sifa na heshima ni zako. Amen. Halafu unaenda unasalimiana mtu, unatoka kutoka, Bwana Yesu nakushukuru umeniwezesha, nimekuwa muda na muda mzuri kanisani na saizi nenda nyumbani, nipe neema, nipe kibali katika jina la Yesu Kristo. Amen. Unaondoka. Ukifika nyumbani unasema Bwana Yesu nakushukuru kwa sababu umeniwezesha kufika salama, sifa na heshima ni zako. Amen. Halafu wakati unatembea anza kuomba ndani kwa ndani, ile hali itapata nguvu. Ikipata nguvu unakuwa na maisha ya maombi. Kuna kitu kinaitwa maisha ya maombi. Ukishafikia level za maisha ya maombi, baada ya hivyo vitu vitatu nilivyokuambia, kutageuza aina ya ndoto zako. Ndoto zako zitakuwa zimebeba ujumbe. Haleluya. Ndoto zako zitakuwa zimebeba nini? Ujumbe ambao hutakuwa na haja kumfuata mtu akutafsirie. Hapana, Roho Bwana atakuja na lula, anakupa ujumbe na kuupigia mstari unauelewa. Haleluya. Halafu utaanza kuishi kwa maelekezo. Ghafla utashangaa unaishi kwa nini? Kwa maelekezo. Ghafla utaanza, kuna vitu vinaanza kujitenga na wewe. Kuna vitu vitaanza kufanya nini? Kujitenga na wewe. Kuna marafiki wataanza kukaa mbali na wewe, waachie waende. Sawa sawa. Kuna mazingira yataanza kukaa mbali na wewe, yaachie yafanye yaende. Kipindi unafanya hivyo, unausogelea muujiza wako. Sawa sawa? Unausogelea nini? Muujiza wako. Alafu utaanza kuona hali ya wepesi inaendelea, hali ya wepesi inaendelea. Tayari unaanza kuongozwa na nani? Na Roho. Kipindi hayo mambo yanaendelea, hata mtu akikutukana akakuzomea, wewe unambariki kutoka ndani, unafurahi, maana hakuna la kukukwaza. Hapo sasa chochote kikitokea, utaona kuna dalili. Kuna mahali wanaongea mambo ya ajabu ajabu, ndani utasikia sauti na kuambia ondoka. Ukitii kuondoka, unaandikiwa maksi 100. Unaenda tena sehemu nyingine. Unasikia watu wanapiga stori za ajabu ajabu, unasikia kada katano, unakaa dakika 5, baada hapa anakuambia ondoka. Ukiondoka muda huo unaandikiwa 100. Unaendelea, unazidi kuwa bold, unazidi, Mungu anaanza kujivunia na wewe sasa. Anaanza kujivunia na wewe. Ukienda sehemu fulani umefika na kuambia ongea hiki. Sasa ukitii kuongea ulichoambiwa uongee, unaandikiwa 100. Lakini kumbuka unaenda kwa watu ambao unajua wanatamani kusikia kitu fulani. Ukigeuka ukaacha kuongea ulichoambiwa uongee, ukaongea kile kitu ambacho watu wanatamani kukikisikia, unaandikiwa 0. Uwepo wa Bwana unapungua. Lakini mbaya sana, huwezi gundua kama umeandikiwa 0. Unaendelea tu na unajisikia amani, kumbe hapo tayari umewekewa 0, kwa sababu uliambiwa ukafundishe Roho Mtakatifu. Wewe unaenda kufundisha mafanikio kwa sababu unajua watu wanapenda kufanikiwa. 0. Umeambiwa ukafundisha sadaka, unasema watu wa sadaka wapendi kusikia sadaka, wacha nifundishe mambo ya wokovu. 0. Baada ya muda unajikuta tayari zile sifuri zikiongezeka zinaanza kukurudisha nyuma, unaanza kugeuka kwenye mawazo. Mawazo yanapiga moyo, uvivu wa kusoma neno unaingia, maombi yanakufa, unakuwa mtu wa kawaida. Haleluya. Kwa hiyo kuanzia leo nataka ufanye mazoezi hayo mpaka Jumapili. Kuna watu watashuhudia hapa Mpaka Jumapili fanya mazoezi ya ndani. Kuna mijadala fulani hivi itaondoka. Kuna namna fulani hivi, kuna watu hapa wanaongea ongea kama Waswahili. Hey! Unakuta ameongea kitu fulani ameulizwa huyu, kabla hajajibu kashajibu yeye. Yaani mpaka anafika nyumbani amechoka kwa kujibu maswali yake na wenzake. Punguza hiyo hali. Haleluya. Roho Mtakatifu atakupa hali ya utulivu, nafasi ya kuwasikiliza wenzako pia. Ni roho, ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Itakupa break kwenye mambo fulani. Kwa sababu kuna watu wao, kwa mfano labda alikuwepo kwenye pantoni kipindi nataka kuzama. Sasa mtu ambaye alikuwa hajui akasema hivi ilikuwaje? Yaani imradi na yeye anajua, hakubali mwenzake asikilize, asimulie, wewe anasikiliza. Anataka yeye ndio. Na sasa wewe umesahau, subiri nikwambie sasa ilivyoanza. Unaanza upya. Hiyo yote ni huruka ya kukosa staha ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakupa lijamu. Kwa sababu kuna hali fulani kutaka usikie kutoka kwa Bwana, ni lazima upigwe kwanza lijamu, utulizwe kwanza kidogo. Haleluya. Ukitulizwa kidogo ndio unaanza kusikia kutoka kwa Bwana. Haleluya. Na ndipo hapo utaanza kuona mambo yananyoka, kuna vitu vinanyoka, kuna mambo. Unajua unaweza kuwa unapitia hali unayoipitia kwa sababu hujaenda viwango fulani vya Roho Mtakatifu. Kuna viwango vya Roho Mtakatifu ukienda huwa vinarekebisha mambo yote huku chini. Kwa hiyo muda mwingine amkini unapigana na hali badala ya kutafuta uso wa Bwana. Na ndio maana akasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine ni mnafanya nini? Mnazidishiwa. Mungu awabariki sana.